Matokeo yake hali halisi kilimo hicho kwa kweli kinatufanyia.
Wakichangia hotuba makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2016-2017, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamesema wakulima kwa sasa wamekuwa na malalamiko makubwa kutokana na kulima katika maeneo makubwa, lakini kipato wanachokipata katika kilimo hicho hakilingani na nguvu wanazozitumia. Wajumbe hao wamesema ipo haja kwa wizara hiyo kuwashirikisha wataalamu wa kilimo kuelekea mashambani badala ya kubaki ofisini ili lengo la serikali la kuanzishwa kwa wizara hiyo liweze kufikiwa. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamefahamisha kuwa sekta ya kilimo ina uwezo mkubwa wa kuajiri vijana walio wengi iwapo wataalamu wa kilimo watafanya kazi zao za kutoa elimu ambazo zitasaidia vijana kulima kilimo cha biashara na kuondokana na kilimo cha mazoea.
Unajiuliza, ndugu zetu vijana wanahangaika na kilimo nchi hii, wanahangaika na ajira, kumbe ajira zipo kwenye kilimo na Wizara ya Kilimo ipo hapa, tunataka kuipitishia mapesa chungu nzima, lakini hujui Wizara ya Kilimo inafanya nini, ina wataalamu wengi. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri aniambie wana mpango gani au mkakati gani wa kuhakikisha hizi mboga mboga tunazotumia Zanzibar kwa mahitaji ya Zanzibar at least 50% ziwe zinazalishwa Zanzibar.
Wanavyohangaika wanaparamia magari makubwa kwenda kutafuta kilimo cha mpunga. Bahati mbaya wananchi hawa nauli wanakopa kwa kutegemea, badala ya kucha kuvuna auze mpunga apate pesa ya kulipa nauli. Bahati mbaya, Mheshimiwa Naibu Spika, mwananchi yule mpunga havuni na huku anakuwa ana deni. Maskini ya Mungu, dalili watoto wanamhitaji.
Nimuombe Mheshimiwa Waziri aniambie kwamba ni mbegu gani ambazo zimenunuliwa za mpunga kutoka Tanzania bara. Na pia Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize, kuna mbegu ya mpunga ambayo ilikuwa inaitwa Nerika. Mbegu hii iliambiwa inaweza kuota pahala popote na pia inazaa sana, kipato chake ni kikubwa, ambapo mwananchi au mkulima atalima mbegu hii.
Baadhi ya wajumbe walielezea kusikitishwa na vitendo vya uvuvi haramu ambavyo wamedai kuwa vinaathiri sana uchumi wa nchi kutokana na baadhi ya vivutio vya utalii kupotea. Hivyo wameiomba wizara kuwachukulia hatua stahiki wanaofanya vitendo hivyo. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.